Chilling story of the forgotten hero, Police Corporal David Chesire, who was stationed at Kamukunji Police Station. Corporal Chesire was swept away by raging flood waters while rescuing trapped traders at Nairobi's Machakos bus station. Now, 1 year later, his family back home in Kambi la Moto, Nakuru County, is crying foul and demanding justice. The family says legal hurdles have left them stranded, as they are required to wait for 7 years before Corporal Chesire can be officially declared dead. Meanwhile, his two children have dropped out of school due to financial struggles, as Lennox Sengre gives us this report.
Na kama mtoto kifungua mimba katika hii familia imekuwa ngumu sana.
Everything is not okay.
Kitu ambayo ilinishangaza, hakuweza kupatikana hata nguo ya polisi, bunduki, na watu wanashinda kwa ile mto.
Sababu ukiona mama mpaka saa hii hata mimi bado nasikia sana ngumu sana, ngumu maisha ngumu sana.
Siriko ba. Jamani, pesa yangu.
It is now 1 year since Constable David Chesire was swept away by the marauding waters while saving traders who were marooned. We visit their home area in Kampi la Moto in Nakuru County to find out how life has been. It has been a year, but for the Chesire's family, time has stood still. The horror of March 24th, 2024 still lives on, like a shadow that refuses to lift, etched deep into the heart of a family abandoned by closure and forgotten by the system. Their hero, firstborn son, a father, a protector, disappeared without a trace. No body, no burial, no closure. The nation moved on, but this family is yet to.
Na nimeshukuru nyinyi kwa hii media, kama mnaweza kumbuka watu kama sisi vile tulipata shida. Sababu ukiona mama mpaka saa hii hata mimi bado nasikia sana ngumu sana, ngumu maisha ngumu sana. Lakini nimeshukuru tulitafuta na nyinyi siku ile tukatafuta, ikafika mahali wakati wanajeshi wamekuja kuingia, tukajaribu, ikasemekana imekosekana kabisa. Serikali akatupea off, akasema muendeni nyumbani, lakini tunaendelea kutafuta. Tumekuja nyumbani, tumejaribu kuuliza, najua hiyo unajua area Nairobi hata kuuliza mtu, unajua kama ingekuwa ni mtu mwingine hii ya kando kando, lakini huko pale ilipita ni watu wanaishi. So hata ukienda kutafuta huwezi kujua utaanzia wapi umalizie wapi.
Mwaka imekuwa mrefu na imekuwa ngumu sana sana sana. Maisha imekuwa ngumu na maisha ni kama imechukua mkondo mwingine juu. Tumeona kweli kukosekana yake na kupotea kwake imewacha pengo kubwa sana, lakini Mungu wako anatushikilia.
Tunaomba serikali waendelee bado kutusaidia. In fact, kuna hii project nasikia ya Nairobi ya cleaning of the Nairobi River. Inatupea hopes kwa sababu tunajua mtoni the moment ikisafishwa kuna uwezekano kama alikuwa amelala hapo anaweza patikana.
After weeks of grueling search involving divers, police and local volunteers, the trail went cold. Then the silence from everyone, the government, the National Police Service, all went quiet. David Chesire's two daughters dropped out of school, the family's only breadwinner now gone unaccounted for.
Wakati kijana alipotea, kila kitu ya serikali ilisimama. So ilikuwa bado tunangojea tuone hata serikali watume mtu aseme ni nini, sasa tuko na watoto hapa. Naona mama anahangaika na watoto hapa. Tulikuwa tunafikiria serikali inaweza fikiria wasema hata hii vijana, kwa sababu alikuwa kazi ya serikali, alifanya kazi kiwa huko na akaokoa watu. So ningeomba serikali kwa sababu yeye alikuwa Breadwinner ya mama na watoto. Wangetuuliza sisi ni kitu gani tunaweza fanya kwa hiyo muda wangetaka, kwa sababu sasa hakuna kitu chochote inaendelea. Ikiwa alikuwa na kitu mali imesimama, kwa sababu hakuna death certificate ya kuenda kupata hiyo vitu kunaye. Ndio hii serikali tungetaka atusaidie. Kama iko kitu yoyote mpaka wakati watasema imefika, wasaidie mama na watoto.
Nimeishiwa na nguvu, hata saizi sisikii mwili vizuri. Tumenyamaza hivyo asifu ni kama hakuna kenye ilitendeka. Ni chungu sana. Hawa watoto hata sio hawa peke yao, hata maofisa wengine wenye wamepitia manjia kama hii, ikuwe funzo kwa wote. Ikitokea kitu kama hii, tukumbuke tu hawa watoto wana mahitaji. Hawa watoto wangepata hata share kidogo ya baba yao, hata kama tuko na ma ATM haitusaidii, hatuna pini yeyote, hatuna chochote chenye tunaweza fanyia, tunaangaliana tu hivi. Lakini nashukuru Mungu sababu ninawaona na ninaona damu ya mtoto yangu ikitembea ndani yao. Hiyo ndio inanipea nafasi nyingine tena ya kupiga mwendo na kukaza, tuone hao watoto wamekuwa wakubwa. Hao watoto wawili wenye ninawaona wakiniongelesha kwa nyumba ama hata wakipita mbele yangu, ninaona kama ni Kibet amepita mbele yangu, na ninasikia kabisa roho yangu imerudi vizuri.
A photo of gallery now serves as a shrine, smiling memories of a man who once wore his badge with pride, now sources of piercing pain.
Alikuwa anapenda kanisa, kwenda kanisa, na nadhani hata huu upole wake na uzuri wake ndio ulimpelekea hata kusaidia watu wa Nairobi. Hiyo roho yake ya kusaidiana, sio wengi wangekubali kuingia kwa mvua na radi na kwenda kuokoa mtu venye huu kijana wangu alifanya. Kijana wangu angependa kuona mtu anateseka, na ndiposa akaingia pahali pale kwa sababu ya uzuri wake. Lakini hata watu wanatuambia tenda mema, nenda zako, usigoje shukrani, Mungu atakulipa. Kijana wangu alikuwa na roho nzuri.
Kwa tumepanga kitu moja, tutafanya pamoja. Hiyo ndio inanipea kuamka asubuhi, kujikaza. Kwa sababu ukiona hata saa hii tunaelekea, kwa sababu ukifanya ukifikiria mtu kabisa ni kama mmetupwa, kwa sababu mpaka saa hii hakuna ripoti yote tunaweza ambiwa hivi na hivi na hivi.
Wazazi wanaumia, hata sisi tunashindwa, ndugu yetu alienda wapi? Kitu tumebaki tu ni hizi mapicha ndio tumebaki nazo. Kibet bado wako kwa akili yetu.
A pair of jeans with belt still intact, the last civilian outfit Chesire wore before changing into his uniform that fateful night.
Hizi ndizo zilikuwa nguo zake, mavazi yenye alikuwa amevaa usiku huo, ndio akabadilisha akavaa uniform. Sasa hizi ndizo nguo zenye zilikuwa kwa mwili yake. Venye alienda, alienda tu na mauniform na silaha zote za kazi. Hizi ni nguo zake, lakini kuna nguo nyingi, lakini hizi ni zile zenye alikuwa nazo hiyo usiku. Ni hizi nguo ndio alikuwa nazo. Hii ndio ni kumbukumbu yenye nimebakia naye ya kwamba mtoto yangu alienda na maji.
Last year, there was a flicker of hope, a body pulled from the river in Machakos. The body was resembling Chesire. The family braced, but the DNA results would later turn negative, with their hope extinguished again.
Kwa hiyo wiki ya kwanza tulikuwa na matumaini sana ya kumpata Kibet. So katika hiyo shughuli tuliweza kuokota miili karibu 9 katika mtoni. Tulisaidiana na polisi, tukasaidiana na wale vijana wa mtaa, lakini hatukuweza kufaulu kwa hiyo muda. So hata tukaweza after hapo tukaenda morgue, tukaangalia. So tukaendelea tu na operation mpaka mwezi mmoja ikaisha. Tukaenda kule Ukambani, inaitwa Kadhudhueni. Tulikuwa na afisa mmoja anaitwa Ezekiel, na ndiye alitusaidia kuenda kujiwasilisha pale. Tukaangalia ile mwili, tukapima hata urefu. Tulikuwa tumepewa Kibet ni 5.7. Katika ile kupima huyu akawa 5.5.
Tulikuwa na matumaini sababu ya ile body, hata structure, hata vile tulikuwa tunaangalia kule kwa mbavu, tukaona karibu sawa na yeye. But wakati tulifikiria kuchukua chembe chembe za kufanya DNA, ilikataana, haikuingiana. So matumaini yetu yakaishia hapo.
For now, 1 year on, the legal hurdles are clear. Police spokesperson Michael Muchiri says the government is constrained by Section 118A of the Evidence Act, which states a person must be missing for 7 continuous years before being presumed dead. So, what becomes of heroes lost in service?
We are consulting a little bit more to see whether the 7-year period can be reduced so that the court can give an okay. A court of competent jurisdiction is mandated to declare that David Chesire is dead. Remember, this is important because David had beneficiaries. He had 2 young children, that one we know. He had other dependents. And until that declaration is made by the court, then the family continues to suffer. Yet, that declaration could be of help to the family.
Constable David Chesire was swept away by raging floods in Nairobi's Country Bus Station while helping to rescue 4 people trapped by flash floods. The officer, David Chesire from Kamukunji Police Station, was in the company of his colleagues when they came across 3 women and a child trapped in one of the stalls where a concrete slab had caved in. The 10 p.m. incident saw the officers quickly swing into action, successfully rescuing the 4, but he went back after saving all the families. He went back to lock the shop before being swept away together with his firearm, an AK-47, which is still missing up to date. The key and padlock here, a chilling reminder of his last time seen alive. 3 months into his retirement, Chesire's father, a former DCI officer who once worked very closely with the current DCI boss, Mohamed Amin, is now living every parent's nightmare. His son David vanished and the pain is unbearable. Lennox Sengre for TV47 Crime Untold.